Bwana asifiwe. Kule kuzimu wana TV kama ulivyo na TV wewe, wana remote kama ulivyo na remote wewe. Kwa hiyo wewe mahali popote wanakuremote, mahali popote unapokwenda wanakuona, na chochote unachokifanya wanajua, kwa sababu tayari wana TV, wana remote. Kwa hiyo wakitaka kutafuta namna yoyote ile, wao wanabonyeza. Si unajua kuna kipindi fulani kulikuwa kuna internet antena zile za na kidude fulani hivi kinakuwa ndani, kinawekwa pale, alafu unabonyeza, alafu ile antena ya nje inazunguka, si ndio? Yaani wewe unakaa ndani kule kule unabonyeza, alafu kule inaanza kufanya, inaanza kusearch, na ndicho wanachokitumia, wanakusearch kwa remote. Tunachojifunza hapa, maana yake ujue kama wanakusearch, wanakuona kwenye TV, ujue na uwe na mamlaka na nguvu ya kugeuza hizo TV zao zisiangalie kwako, ziangalie kwao. Ujue namna ya kuzivunjavunja hizo TV wasikuone. Ujue namna ya kuzitia giza, ujue namna ya kuvunja remote. Rungu lazima unapotoka kwenye semina hii utoke na rungu. Yeremia anasema rungu. Sasa tunaingia kwenye vita. Usifikiri kwamba kumaliza semina ya siku 40 kwamba wewe uko salama. Na ndio maana nataka nikufundishe sasa namna ya kutoka na kujitegemea, kwa sababu utakapotoka, utakapoachana hapa, hutakuwa na mchungaji Mgeni, hutakuwa na Macha, hutakuwa na wale wahubiri, utakuwa peke yako. Lazima sasa nikuelekeze namna ya kupambana utakapokuwa peke yako. Lazima uwe na rungu, utembee na rungu, na yeyote atakayetokea kwako, maana yake una rungu. Rungu. Na rungu lina uwezo wa kuvunjavunja kila kitu kilicho kibaya. Kwa hiyo yeyote anayetokea kwako wewe, piga rungu. Awe mchawi, piga rungu. Halo, unanielewa ninachozungumza? Ninakufundisha namna utakavyojitegemea baada ya semina. Rungu, lazima uwe namna ya kutumia rungu. Imetokea kajambo kadogo tunaanza kulia. Wewe tumia rungu, una mamlaka ya kutumia rungu. Una vita, unaingia kwenye